Wapendwa wana mkutano mkubwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninayo furaha kubwa kuwa sehemu katika mkutano huu mkubwa. Wewe huna furaha? Basi namshukuru sana Mungu. Labda pamoja na jukumu nililopewa, ukipata fursa itumie vizuri. Haleluya jamani. Hii fursa ya kushika hii maiki haitapatikana muda wote. Kwa sababu imepatikana, niseme maneno machache ambayo wakati wengine wakiongea yamekuja kichwani. Hedaru ilikuwa miongoni mwa makanisa au mitaa iliyopokea mikutano ya satellite ilipokuja mara ya kwanza. Mmenisikia? Mwaka 1998 ikiwa sijasahau, mkutano wa kwanza wa satellite uliorushwa kutoka kule Afrika ya Kusini waliupokea, ni kweli? Akihubiri Mark Finley. Nami nilipata rehema ya kuwa mkurugenzi. Oh, ilikuwa Fizzy Henry. Nimechanganya tu jina lakini ni Fizzy Henry. Ilirushwa na mhubiri akiwa Fizzy Henry. Nami nilipata neema ya kuwa mratibu wa kwanza wa satellite. Nataka kuwaambia ya kwamba ilikuwa ni wakati mgumu, kwa sababu hata hicho kitu tulikuwa hatukijui ni kitu gani. Hata nilipopewa ukurugenzi huo au uratibu huo nilijaribu kuukataa, maana sikielewi. Lakini kadri siku zilivyoenda nikaendelea kuelewa. Nilikuwa naletewa tu vijizuu vinasema mtaletewa kitu kinaitwa parabolic antenna dish, sijui kinafananaje. Mtaletewa ingine inaitwa receiver, mtaletewa ingine inaitwa LNB. Nilikuwa sivijui, lakini nikawa natoa semina. Vifaa vinakuja, mtapokea LNB, mtapokea receiver, mtapokea parabolic antenna dish. Nilikuwa sivijui, na kwa kweli tulitarajia vikija ni mamizigo makubwa ya kujaza gari. Sasa vikija tunaona haka ka LNB ni kitu kadogo, haka dishi ndio la kukongola kongola na kuunga. Lakini ni kuanzia pale tuliendelea kupokea mikutano ya satellite. Lakini nataka kuwaambia watu wa Hedaru, tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana. Kwa nini? Kwa sababu mliona saa imefika, tusipokee tu, maana ni heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Tukaamua kwamba sasa tutaendelea kupokea vya wenzetu kule, lakini tunataka na sisi tutoe. Na nataka kuwatia moyo kwa sababu mmekakamaa, mmekazana, hamkuvunjika moyo. Hata korona ilipokuja na tarehe zikaahirishwa, kwa ujumla nikumbushe ya kwamba tulikusudia mkutano huu uwe tarehe 4 mwezi wa 4. Nakumbuka nilimuona Dr. Lekudayo tukaongea kwamba wanakutaka ukazindue. Lakini akasema hicho kitu tunazindua, mna hakika kinafanyika mwezi wa 5? Maana ndio ilikuwa ratiba. Ndipo tukashindiwa hapo, tukasema tusikilize kwanza. Lakini tulikuwa tunaendelea kuomba Mungu itakuwaje. Tulikuwa tunawaza makambi mwaka huu itakuwaje. Nami nikawaandikia barua kwamba makambi ya mwaka huu tumeyapata kwa neema. Tuyapokee vizuri, tumtolee Mungu zaka na sadaka ya shukrani, maana tumeyapokea kwa neema. Lakini mkutano huu nao tumeupokea kwa neema. Maana tulikuwa na hofu kwamba hii kitu hatujui itaturuhusu. Lakini nataka kuwatia moyo, Bwana amefungua njia. Wale waliokuwa na hofu waingie sasa majini, maana tunasonga mbele. Basi baada ya maneno hayo machache au mengi, kadri utakavyotafsiri, basi nichukue nafasi kusema kwamba wale walikuwepo asubuhi, kwa sababu tuliabudu na wengine asubuhi hapa, niliwaambia hasa nitasema kwa kunong'ona kidogo ya kwamba ukitaka wakubwa waje, fanya vitu vikubwa. Wengine hamkuwepo nikisema asubuhi, nimesema kwa ajili yenu. Ukitaka viongozi waje, fanya vitu vikubwa.
Labda ni wanong'onezee tu alafu ndipo nifanye utambulisho. Hiyo hata wazee wangu wasiposikia. Ngoja nikwambie. Unajua Dr. Lekundayo alibadili ratiba yake ya mwaka. Nadhani hakusikia. Alibadili ratiba yake ya mwaka mpaka akaingiza tukio hili hivi karibuni. Kwa hiyo ukishakuwa na matukio makubwa unaweza ukawafanya hata wakubwa wabadili ratiba zao. Haleluya jamani. Imebadilishwa kwa sababu mmethubutu. Sasa basi, wangapi wana furaha leo? Furaha ya kwanza ni kwamba tunao viongozi wetu wamekuja. Mmoja aliyekuja ni Dr. Godwin Lekundayo, mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye ni mwenyekiti wa union yetu ya kaskazini mwa Tanzania yenye mikoa 13, na majukumu mengine mengi mengi mengi, lakini alifunga ratiba zote ili aje hapa siku ya leo. Na juzi tu alikuwa Kigoma, lakini ameunganisha ratiba akafika hapa. Wangapi mnashukuru kwa kuja kwake? Pastor, karibu basi uendeleze utambulisho sehemu iliyobakia. Karibu sana. Tunashukuru na tumefarijika kwa uwepo wako.
Kuna salamu hapa ambayo nadhani tunahitajika tuanze kuijifunza, labda kama haikukusudiwa kutumika wakati wa mikutano hii ya satellite. Imeandikwa Hedaru Net Event 2020, tumaini litokalo juu, ndio itakayokuwa salamu. Wamenihakikishia ndio yenyewe. Kwa hiyo lazima ni muhimu tuanze kuizoea. Hedaru Net Event 2020, tumaini litokalo juu. Hedaru Net Event 2020, tumaini litokalo juu. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio hili ambalo kwa kweli kama alivyosema Pastor Ijiko limetulazimisha kama viongozi na kwa sababu ya kuwapenda kubadili ratiba, wengine mkiita itinerary yote ambayo tulikuwa tumepanga, ili tu kuhakikisha ya kwamba tutakuwa pamoja nanyi leo katika uzinduzi wa tukio hili kubwa, na huenda likawa la kihistoria katika historia ya Hedaru. Ameni yenu haitoshi. Angalau jamani tuamke amke. Nilikuwa nasema ya kwamba tulikuwa na satellite hapa kama alivyosema mchungaji Jiko, na wengi watakuwa wamesahau mahubiri ya kwanza ya satellite yaliyorushwa kutokea Afrika ya Kusini, mhubiri akiwa Fizz Henry, wale walio watu wazima watakumbuka. Mimi ndiye nilikuwa mratibu wa hiki kituo cha Hedaru, na kwa hivyo haiendi vibaya kwamba leo badala ya kuyapokea tunapotaka na sisi tuyarushe yatokee Hedaru, Mungu ameniruhusu niwepo pia. Na kwa hivyo sipendi kuendelea kutumia muda, ratiba yetu ni ndefu, ni nzuri. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote, maana huenda sitapata nafasi baadaye. Usikose kuhudhuria wakati ukifika, usikose kuwaalika wa nyumbani kwako, marafiki wale unaofanya kazi nao, unaofanya biashara nao, usikose. Lakini la muhimu pia, usiache kutoa sehemu yako ya mchango kufanikisha. Nawapongeza na kuwaombea mibaraka kwa Mungu wale ambao wamefanya, zimeshakusanywa zaidi ya milioni 70. Wapeni amina. Kubwa kuliko yote, tuendelee kuiombea mikutano hii kwa namna maalum sana tangu sasa, ili tarehe zake zikifika watu wote waweze kubarikiwa katika mikutano hiyo. Kumbuka, mikutano hii itakuwa inawagusa watu aina mbili. Inatugusa sisi wana Hedaru na Saweni, lakini itagusa watu wengine walio mbali. Mahubiri yote ya satellite, tumepata ujumbe kutoka Australia. Kama mlikuwa mnasikiliza nikiongea chini tukiwa Chato, Tumepata ushuhuda kutoka New Zealand, tumepata kutoka Uingereza, tumepata kutoka Amerika, tumepata kutoka Afrika ya Kusini. Usifikiri ni kamkutano ka hapa hapa tu. Sisi ni sehemu ndogo ya wale watakaokuwa wanafuatilia mikutano hii. Huoni ndio maana ni muhimu uchangie, ufanikishe. Hiyo haipati amina, eh? Basi nichukue nafasi hii kumtambulisha mhazini wa TAMC, ambayo unaweza ukaita ni chombo chetu kinachohusika na mambo ya media, ambaye ni rafiki yetu Ruben Mbonea. Naomba asimame awapungie. Baada ya kumtambulisha huyo, niwatambulishe hawa wakurugenzi wawili wa mawasiliano kwa pamoja, kana kwamba ni mapacha, na huwa tunafurahia wanapofanya kazi kwa pamoja. Tunapokuwa tuna mahubiri ya aina hii kule kusini, wanakuwa pamoja kuandaa tangu mwanzo wa maandalizi mpaka mwisho. Tukiwa nayo kaskazini, kama tulivyokuwa Chato mwezi wa pili tu, wanahamia huko, wanayaandaa kwa pamoja. Asubuhi nilisema kama tu wangetuambia kwamba mikutano hii haijafaa kurushwa, tusingekubali kuja kwa uzinduzi. Ni kwa sababu ya maelezo yao, ni kwa sababu ya usimamizi wao, ni kwa sababu ya kusimamia maandalizi hata kama mlikuwa hamwaoni, ni kwa sababu ya kujihusisha kuona kila kitu kiko sawa. Ndiyo maana mikutano hii viongozi wa juu wa kanisa, ukipenda mapresident wawili wa unions mbili, makatibu na matreasurer, wameridhia kwamba hii mikutano inafaa ije iendeshwe Hedaru. Na hivyo wakurugenzi wetu hawa wawili wa idara ya mawasiliano, naomba niwatambulishe kwa pamoja, na aliye upande wa mwisho kulia kwangu, enda kushoto kwako, ni Daniel Bulengela, wanamuita Uncle B. Kama uliwahi kuangalia Hope Channel Tanzania, mara nyingi wanatumia jina hilo Uncle B. Leo umemwona mbashara. Lakini tuliye naye hapa, yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Kaskazini, lakini tuliye naye hapa ni mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini, na si mwingine ni mchungaji Christopher Ungani. Amina yenu haitoshi. Mbarikiwe. Baada ya kuwatambulisha hawa, asanteni viongozi, nimtambulishe sasa yule ambaye anamwakilisha mwenyekiti ama president wa Union ya Kusini. Tulikubaliana kabisa na Pastor Malekana, president wa Union ya Kusini, kwamba tutakuwepo hapa wote wawili, na sisi tungekuwa kama mapacha, tungekuwepo hapa, huwa tunafanya hivyo, na tukaenda mbali zaidi. Nikamwambia kwa sababu sasa wewe ndiye mgeni, maana hii si union yako, wewe ndiye utakayetoa neno, mimi nitakukaribisha kama mwenyeji, wewe utahubiri. Lakini duniani tungali wakati mwingine tunagonjeka, Kiswahili cha kizuri cha kina basi nikuache nisikutaje, lakini yani ameugua, lakini sio mgonjwa mahututi. Maana wengine ukisema hivyo wanaenda kuweka kwenye mitandao, jamani, yuko ICU, amelazwa, anaumwa. Hapana, yuko tu nyumbani, afya yake imedorora kidogo, akaona ni vema aendelee kupata nguvu kuliko kukazana kuja alafu afya iharibike zaidi. Na tunaye basi hapa mchungaji na daktari Rabson Ngoko, Rabson Mtambala Ngoko, ambaye ndiye katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo kuu lenye mikoa zaidi ya 13 mpaka Zanzibar mpaka Pemba, na ndiye ambaye atatuletea neno baadaye akimwakilisha mchungaji Mark Walwa Malekana, mwenyekiti wa eneo hilo la kazi. Ni wangapi pamoja nami wanaahidi watamuombea wakati wake ukifika, ili Mungu amtumie kutupatia hotuba ya uzinduzi wa mahubiri yetu ya satellite hapa Hedaru. Hedaru, Hedaru Net Event 2020.
Mengi sana ambayo neno la Mungu halijasema.
Wengine wanasema eti kunyunyizwa maji kichwani, na wengine wanasema eti kuruka moto ndio ubatizo wanaoamini kuwa ni wa kweli, na wengine wanasema eti kuchapa fimbo ndio ubatizo. Kwani neno la Bwana linasemaje?
Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi, tena kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi, tena kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Kielelezo chetu tayari katangulia, na sisi yatupasa tuzifuate nyayo zake.
Wala hamna sababu tena ya wewe kudanganywa, kwani umeshaujua ubatizo ule wa kweli ambao Bwana Yesu aliobatiza. Njoo ubatizwe, njoo ubatizwe, njoo ubatizwe ndani ya maji mengi. Ndugu, unasubiri nini? Kwa nini usijebatizwa? Ubatizo huu wa kweli ambao Bwana Yesu katupa. Tambua Bwana Yesu ndiye njia pekee ya kutufikisha mbinguni. Kwa nini usimfuate huyo? Tambua Bwana Yesu ndiye njia pekee ya kutufikisha mbinguni. Kwa nini usimfuate huyo? Njoo ubatizwe, njoo ubatizwe, njoo ubatizwe ndani ya maji mengi wewe.
Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu wote katika jina la Bwana. Hedaru Net Event 2020. Hedaru Net Event 2020. Tumaini litokalo juu. Tutaendelea kuikariri kwa kadri siku zinavyokwenda. Wapendwa, ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa namna pekee kupata fursa hii ya kushiriki katika tukio hili kama ninavyoshiriki sasa au tangu nilipoanza. Kama alivyotueleza mwenyekiti wetu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania Dr. Lekundayo, ilikuwa tuwe na mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania, na kimsingi alikuwa ameonyesha nia hiyo ya kuja. Ilikuwa tuje naye kabisa tangu Jumapili iliyopita. Tulikuwa na mkutano naye kule Iringa na tulisafiri naye tukaja Dar es Salaam, na wimbo wetu ukiwa ni Hedaru Net Event 2020. Bwana asifiwe. Na tumeendelea hivyo katikati ya wiki tukiimba mpaka siku ile ya Alhamisi asubuhi ambapo aliniletea ujumbe akisema kwamba huenda niendelee kujiangalizia kidogo kwa sababu kwa namna fulani basi kulitokea shida kidogo, lakini anaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kuleta salamu za pekee sana kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Malekana, pamoja na timu nzima ya wafanyakazi wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Na pia kwa njia hiyo, pia kwa niaba ya waumini wote na washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, ambao sasa tumefikia waumini wapatao 197,000. Bwana sifiwe. Union ya Kusini mwa Tanzania ilipozinduliwa mwaka 2013 ilikuwa na waumini wapatao 95,000. Ilikuwa wala sio 100,000. Lakini tunapohitimisha miaka hii mitano na kabla haijaisha kabisa, tukiwa ni robo ya pili hii, takwimu zetu zinaonyesha kwamba waumini wamefika 197,000. Bwana sifiwe sana. Kwa namna hiyo ni kana kwamba tumekuwa mara mbili ndani ya miaka hii mitano, na ukifuatilia vizuri unaweza tukasema kabisa kwamba mikutano kama hii ya net event, mikutano kama hii ya satellite imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhamasisha ukuaji wa kanisa. Kwa hiyo napenda nilete salamu zote hizo. Jamani, wangapi wanapokea salamu hizi kutoka kwa waumini wenzao wa Union ya Kusini mwa Tanzania? Kama mnazipokea, maana wanawafuatilia, wanawaangalia katika television zao huko nyumbani, Union ya Kusini mwa Tanzania. Jamani, kama mnapokea semeni amina. Kwa namna pekee nipende pia kumshukuru sana mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo. Ni kweli kwamba kuna utaratibu wa kuzindua kwa kumtumia kiongozi wa union nyingine, lakini aliyetakiwa kuzindua hasa alikuwa ni mchungaji Malekana, na nikadhani kwamba kwa sababu sasa sio mwenyewe hasa, nikaona kana kwamba ingepaswa afanye mwenyewe. President angechukua nafasi ya president. Lakini mtu wa Mungu huyu, naungana na mchungaji Lusega alivyotamka asubuhi kwamba ni kiongozi mnyenyekevu. Akasema kwamba haijalishi kwamba wewe ni katibu, tena mimi ni mfupi, ni nusu ya Pastor Malekana. Kama angetokea hapa mungefurahi wote. Basi lakini kuna siku moja nina imani kwamba atakuja, mtamuona. Yeye ni tukisimama naye mimi nakuwa ni nusu yake. Angekuwa mrefu katika kambi lote hili. Lakini basi ngoja nijaribu nione kama naweza kujinyosha nyosha, nione kama naweza kuwa mrefu kama yeye, lakini sijui kama nitafaulu. Lakini basi pamoja na hayo na unusu wangu na ufupi wangu, akasema wewe huyo na nusu wako, wewe zungumza kwa niaba ya mwenyekiti wako. Nikasema basi nitafanya kile ambacho Bwana ataniwezesha kufanya. Kwa hiyo mchungaji, nakushukuru kwa sababu kwa hakika ilikuwa kwamba president achukue nafasi ya president, katibu akae na makatibu wenzake wakishauriana mambo ya katibu, lakini si neno, ngoja tumwache Mungu aitwe Mungu. Wapendwa, tuko hapa na huenda pia niseme kwamba Mungu amenijalia kwamba satellite ile ya Chato nayo nilipata fursa ya kwenda kufungua, na ufupi wangu huu nikafungua. Jamani, amina. Basi mnipungie mkono basi kama ni hivyo. Kwamba kumbe ni kama naanza kuwa na uzoefu wa kufungua ma satellite. Basi acha nifungue na hii. Jamani, semeni amina. Ikiwa Mungu amekuita kufanya kitu basi unafanya. Kwa hiyo nilifanya ya Chato na sasa Bwana amependa nifanye ya Hedaru. Haleluya. Chato, Hedaru. Na ninapofanya hivyo napenda kueleza kidogo kwamba mambo ya ufunguzi haya, sehemu yetu hasa kama viongozi ni kuwatia moyo, ni kuwahamasisha, ni kusema kwamba sawa, mko njia sawa, mko vizuri, songeni mbele watu wa Mungu, maana mwisho wa siku wafanya kazi, wanaofanya kazi ya injili ni washiriki. Jamani, semeni amina. Washiriki wa Chato walifanya kazi, walitokea watu na kweli ni Chato kule nikaona choka Chato kule kwa Mheshimiwa Magufuli, na nikaelewa huenda kwa sababu kuna rais huku, nikaona kwamba sababu ni za msingi. Sasa niliposikia na Hedaru nayo Huenda basi rais siku moja atatokea hapa, sijui siku za usoni, lakini natiwa moyo kuona kwamba roho ile ile ya uinjilisti niliona Chato na katika roho na roho niliona katika net events zote, kumbe ni ile ile, kwamba kuna watu mahali fulani wanaweza wakasema tutumie chochote tulicho nacho, tufanye kazi kubwa, tuweze kufanya jambo kubwa ambalo litaweza kupeleka injili kwa kasi. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Na kwa namna pekee ndugu zangu, napokuja hapa katika mji huu wa Hedaru, nimekuwa nikitafakari, hususan nilipokuwa nikiandaa kutoa hotuba hii fupi, ya kwamba hapa mahali nilianza kupasikia miaka 40 iliyopita kwamba kuna mtu mmoja mzaliwa wa maeneo haya ambaye alikuja huko kwetu ninakotokea. Mimi ni mtu wa Kigoma, natokea katika kijiji cha Busunzu katika wilaya ya Kibondo, Kigoma, mwaka 1778, mwaka 1978, mwaka 1978 nikiwa nasoma darasa la 6, nikiwa na miaka 14. Na sijui kama tuna kijana hapa na miaka 14, maskini, huenda ningetamani kuona nilivyokuwa nafanana mwaka 78. Kuna mtoto mvulana ambaye anaweza kujitolea, anayejifahamu kwamba na miaka 14. Kama yupo jamani, punga mkono nione kama yupo. Kama una miaka 14, una miaka 14. Hebu njoo hapa. Njoo nikuone. Njoo bana. Miaka 14 huyu hapa. Jamani, mnamuona huyu? Kimsingi wakati nikiwa na umri wa miaka 14, ilikuwa mwaka 1978. Nilikuwa nafanana hivi. Na mimi sikuwa na upara. Na kama nilikuwa nafanana hivi. Nikimwangalia. Wewe ni mtoto wa nani?
Mrindoko Mbike.
Basi bwana. Sasa yani ni hivi hivi, sura nzuri kama hii ndio nilikuwa nafanana zamani. Na sasa tofauti tu, yeye ana suruali na ana viatu. Mimi sikuwa na viatu wakati huo, ndio tofauti kubwa naiona. Na yeye amependeza zaidi mpaka na kofia. Mimi sikuwa navyo hivi, lakini nilikuwa mtu. Jamani, semeni amina. Maana ndipo kwa mara ya kwanza, asante dada kakae rafiki yangu, nikiwa na wakati nikifanana hivi hivi, unaona hivyo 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 hivyo. Ndipo kwa mara ya kwanza nikasikia kwamba kuna sabato ya siku ya saba. Na mtu anayeileta sabato ya siku ya saba ni mtu mmoja ambaye anaitwa Mwalimu Baraka Kiangi. Alikuwa ni mwalimu wetu wa jiografia. Baraka Kiangi leo hii hawezi kutoka moyoni mwangu, hawezi kutoka katika akili zangu. Alinifundisha jiografia, ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa wanafundisha vizuri vizuri sana. Anapoingia darasani haingii na daftari, haingii na kitabu, anaingia na chaki tu ile nyeupe. Anakuja na chaki yake. Mwalimu wa jiografia atachora ramani zote za ulimwengu. Sri Lanka ataichora na wilaya zake, Afrika Kusini ataichora na sijui Liberia ataichora na haraka haraka tu. Tanzania ndio useme hiyo imetoka Tanzania. Alifundisha jiografia, alinifundisha. Lakini zaidi ya kunifundisha jiografia, akanifundisha sabato ya siku ya saba. Jamani, semeni amina. Huyo baba alifika mpaka nyumbani kwetu kabisa, akawaona hata wazazi wangu. Mtu wa Hedaru. Nimefuatilia kwamba kumbe alitokea maeneo ya huku Kirangale. Na nimefuatilia nikakutana na ndugu zake, nikafurahi sana, machozi hata kulia. Sema tu ni mwanaume, haturuhusi kulia. Pia alikuwa na kijana mwingine wa umri wangu ambaye sasa yuko huko maeneo ya Kilombero yetu. Tulikuja, tumekuwa tukionana, lakini bahati mbaya Baraka amefariki, amelala mauti. Lakini hata baada ya kuwa amelala mauti bado angalia ananena. Jamani, semeni amina. Kwa hiyo ninaposimama hapa ni zao la mtu aliyetokea hapa Hedaru. Jamani, wangapi wanashukuru kwa jambo hilo? Nasimama hapa kutoa ushuhuda.
Na hususan tunapokuwa katika kikao kama hiki au katika mkutano kama huu ambao tunalenga kufanya kazi ya Injili. Na kimsingi sio kwamba ni mimi peke yangu niliyeokolewa kutokana na kazi ya huyo mwalimu. Alifanya kazi kubwa na tukawa kundi. Siku tulipoenda kubatizwa tulikuwa zaidi ya watu 30, na ilikuwa ni kazi yake ambayo ilikuwa yani siwezi kusahau. Siwezi kusahau jinsi alivyokuwa alikuwa na kagramophone kale ulikuwa na kaeleza jana, kale kasantuli kale kanazunguruka, anatembea nako huku. Jamani, ninapoona watu wa Mungu wa eneo hili mnaweza kuorganize, kuweza kupanga mkutano mkubwa, siwezi kushangaa, maana kumbe jambo hili watu walishaona njozi tangu zamani, na hata leo hii tunaona matunda. Na kule kuna makanisa mengi, siwezi kusema mengi, lakini nakuja kuwatia moyo pamoja na wenzangu kwamba kazi hii iliyoko mbele yetu ni kazi ya pekee sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki napenda niweze kusema tu machache, si mengi sana. Nitakuwa na program fupi ili kwamba na wengine waendelee. Na katika program hii nitakuwa na neno, lakini zaidi ya neno nitawasomea kitu kinaitwa itiko la kutaniko, kwamba kutakuwa na itikio la kutaniko. Kutaniko ambalo lengo lake ni kuwapa maneno fulani ya kutia moyo, na ninyi mtaitikia, ama watu ambao watakuwa ni wawakilishi wataweza kuitikia kwa niaba ya wengine. Na nataka nizungumze kwa kifupi juu ya neno la Mungu, fungu fulani ambalo ninaona kana kwamba lingefaa kututia moyo sisi ambao tumejipanga kuhubiri. Wale wote ambao wanatamani kushiriki kazi ya Bwana, hebu fuatilia neno hili kwa namna pekee. Tunapozungumza juu ya programu hii, kazi kubwa itafanyika hapa. Waumini wa hapa watafanya kazi kubwa. Lakini ni kweli kwamba ili mahubiri kama haya yaweze kuleta manufaa, lazima pia kazi ifanyike huko katika vituo huko, vituo ambavyo vinaitwa ni vituo pokezi. Hiki ni kituo toaji na lazima kuwepo na vituo pokezi ambavyo vitabidi viweze kushusha ile mahubiri na kuyatawanya, nako panahitaji kufanya mipango. Na kwa namna hiyo, kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Union ya Kusini mwa Tanzania na pengine pia kwa Union ambayo yuko hapa, tunawaomba kwamba viongozi wetu wa mawasiliano, viongozi wetu wa idara ya huduma katika union zetu mbili, pamoja na viongozi wa mawasiliano washirikiane kwa kadri inavyowezekana ndani ya huu muda mfupi mpaka hapo tarehe 19 mwezi wa 9. Tuna muda wa kutosha kuhakikisha kwamba taarifa zinafika, vituo vyote vinaandaliwa, madishi yote yanafufuliwa, hata yale yaliyokuwa yameliwa na kutu yapigwe burashi. Jamani, semeni amina. Ili kwamba yafae, yatoshee kupokea, na yale yatakayo kuonekana kwamba ni mabovu yatupwe, yanunuliwe mapya. Sio kama zamani yalikuwa yananunuliwa India kwa dola. Siku hizi madishi hayo yametapakaa mpaka mengine yanauzwa barabarani kama karanga. Hakuna udhuru. Bwana ametubariki. Jamani, semeni amina. Kwa namna pekee hatuna udhuru, na Bwana ametufanyia muujiza mkubwa kwamba hata ule ugonjwa uliokuwa ni tishio unaharibu mambo yetu umefutika katika jina la Yesu. Na hivyo tunashukuru sana, na hatuwezi kuacha daima kusema tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa jinsi alivyofanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anasimamia nchi hii vizuri. Na leo hii tunafanya makambi, tunafanya satellite. Jamani, semeni amina. Kwa hiyo tusiale, tusilale, tuchukue, tuone kwamba ni fursa ya kufanya kazi. Na tunapoona fursa hii, ndugu zangu, tusiichezee. Kuna wenzetu ambao wamefungiwa ndani Uganda, wamefungiwa ndani Kenya, wamefungiwa ndani, hawana makambi, hawana, hapa hapa jirani. Ni muujiza Mungu ametutendea. Jamani, wangapi wanamshukuru Mungu kwa jambo hilo? Basi tuonyeshe shukrani zetu kwa kufanya kazi kwa bidii na kumtumikia Mungu kwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, naomba tafadhali tukitoka hapa tu moja kwa moja, yani asiye na mwana aelekejiwe, tuhakikishe kwamba nipatashika nguo kuchanika, kuhakikisha kwamba mahubiri haya yanafika katika makanisa yetu yote. Na kwa neema ya Bwana, Kwa kweli hii ya 195,000 haitoshi kwa Union ya Kusini mwa Tanzania. Hebu ikiwezekana kwa neema ya Bwana tumie fursa hii ya mahubiri tugonge 200,000 hata kabla ya mwezi wa 10. Jamani, wangapi wanatuombea Union ya Kusini mwa Tanzania? Tunajua kwamba kaskazini mko zaidi ya 600,000 na sisi tunatamani angalau tufike 200,000 angalau, ili tukijumlisha tupate 800,000, tuwakaribie wa Rwanda. Jamani, semeni amina. Haiwezekani ili nchi lote hili tuwe na wasabato kiduchu. Hiyo haifai, haikubaliki. Na sisi hatuwezi kukubali, lazima tuchape kazi Injili, watu wampokee Yesu, wamkubali Bwana. Neno letu la kututia moyo linatoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 24 na mstari ule wa 45 hadi 47. Kwa yule ambaye ana kitabu chake aweza kufuatilia, pengine wewe ambaye unaangalia katika YouTube, wewe ambaye uko nyumbani, pengine uko mahali fulani, waweza kufungua aya hii, naona kana kwamba yaweza kukubariki. Kitabu kile cha Mathayo sura 24 na mstari wa 45 mpaka 47, neno la Mungu linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Bwana sifiwe. Maana anasema katika fungu la 47, ameni nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vingapi? Vyote. Katika aya hizi Mungu anazungumza nasi kitu cha maana sana ambacho kila mmoja wetu ambaye anatia juhudi kuifanya kazi ya Bwana kwa kuchangia, pengine kwa kuhubiri mwenyewe binafsi, pengine kwa njia fulani ya maombi, Mungu anasema, anataka kuzungumza nasi kwamba Bwana anajivunia mtumwa mwaminifu mwenye akili, ya kwamba mbinguni Mungu anapochungulia hapa duniani, anapochungulia hapa Hedaru, akaona kuna mtumishi mmoja ambaye ni mwaminifu, ambaye ni mwenye akili, mtumishi mwenye akili ambaye ni mwaminifu. Mungu anatabasamu. Mungu anasema asante Yesu. Anafurahi kumwona mtu ambaye ni mwaminifu, mwenye akili. Anafurahi. Anasema kwamba heri mtumwa mwaminifu na mwenye akili. Hebu mgeukie jirani yako, aliye jirani yako, umtazame usoni, halafu mpige swali hili kwamba je, wewe ni mtumwa mwaminifu na mwenye akili? Somo letu fupi lina kichwa cha habari kinasema mtumwa mwaminifu na mwenye akili. Katika aya hii kuna mambo makubwa matatu ambayo Biblia inataja kuhusiana na mtumwa mwaminifu na mwenye akili. Yametajwa hapa. Jambo la kwanza, na wewe jipime kwamba je, ni miongoni mwa watumishi wa Bwana waaminifu na wenye akili? Maana waweza kuwa mwaminifu tu lakini huna akili. Ni mwaminifu kweli lakini hauna akili. Haitoshi tu kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu lakini mwenye akili. Jamani, semeni amina. Sasa sikiliza na ujipime, ugundue kwamba je, wewe ni mtumwa wa Mungu aliye mwaminifu na mwenye akili? Anataja sifa, anaeleza mambo yake, anasema jambo la kwanza, Bwana anamweka juu ya nyumba yake. Jamani, semeni amina. Mungu akiona kwamba wewe ni mtumwa mwaminifu na mwenye akili, anakuteua. Jamani, semeni amina. Anakuteua. Anakuteua. Anatangaza katika redio, anatangaza katika video kwamba tena ni yule mwandishi wa ikulu ya mbinguni, anaandika katika, anaitisha.
Jopo la waandishi wa habari anasema na taarifa za uteuzi wa Ikulu kwa watu fulani wameonekana ambao wana akili, ni waaminifu na wenye akili. Mtu mwaminifu na mwenye akili anateuliwa na anatangazwa, jamani njooni msikilizeni, fulani bwini fulani ameteuliwa kuwa juu ya nyumba ya Bwana. Jamani, amina. Na nataka nikueleze, nikupe habari njema. Ikiwa wewe umemkubali Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mara tu unapokubali na ukabatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umeteuliwa. Jamani, semeni amina. Umeteuliwa kushika wadhifa. Kwanza wewe ni Mkristo Mwadventista, cheo kikubwa. Jamani, amina. Mimi niliteuliwa tangu mwaka 78. Haleluya. Niliteuliwa. Wewe uliteuliwa. Lakini anasema anakuweka juu ya nyumba, anasema anamweka juu ya nyumba, anamkabidhi madaraka, anamwamini ya mambo fulani. Wengine wameteuliwa kwa washiriki, wengine wameteuliwa kwa waimbaji. Jamani, amina. Hapa tumeona wengine ni waimbaji, wengine wameteuliwa kumiliki kinanda, wanapiga kinanda vizuri. Hiyo umepewa, ni mamlaka umepewa. Wengine hata wamepata fursa ya kuhudumu kama wazee wa kanisa, na hata wengine wanahudumu kama wachungaji wa mtaa. Mungu amekuweka juu ya nyumba. Anapozungumza juu ya kuwa juu ya nyumba, maana yake amekufanya kwa wakili. Wengine amewateua kuwa watu wenye karama ya biashara. Jamani, semeni amina. Ikiwa una duka mahali fulani, lile duka ni ofisi ya Bwana, ni Bwana amekufanya kuwa msimamizi wake. Mungu amekuteua maana anakupenda. Anasema huyu nimemwona ana akili, huyu ni mwaminifu kwanza, halafu ana akili. Na kwa sababu ana akili, kwa sababu hata nilipokuwa natembea tembea katika baadhi ya maduka, naona haya ni maduka ya watu walioteuliwa na Bwana. Jamani, amina. Maana yameshamiri, yanauza vitu mbalimbali. Kuna karanga, kuna hata mafuta ya kula, kuna magodoro, kuna hata machupa ya gesi. Yaani unaona huyu ameaminiwa. Na anasema na watu wamefurika, wanamiminika kuja kuchukua bidhaa. Ujue unapopokea hela, wewe upo katika ofisi ya majeshi alikuumba. Jamani, semeni amina. Kama unaamini kwamba umeweka kwa msimamizi wa nyumba fulani, punga mkono tuone kama tuko pamoja. Jamani, amina. Mungu anasema anajivunia kuwa na mtumwa aliye mwaminifu na mwenye akili. Na anajivunia na ndio maana anakuamini, anakupatia uhai, anakupatia afya, amekuwezesha, anakupa nguvu, amekupatia akili zenye akili. Wengine ni wasomi hapa, wengine wana masters, wengine wamefika mpaka form 4, mpaka form 6. Hey, ukiona umefika form 6 wewe ni Bwana amekuona ni mwaminifu na mwenye akili, na ndio maana amekufikisha hapo. Wengine wana vyeo, wengine hata yawezekana ni madiwani, amekuweka juu. Sasa anasema hiyo ni sifa namba 1 ya mtumwa mwaminifu mwenye akili. Anasema sifa ya pili, anasema sifa ya pili ya mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye anamburudisha Bwana, ambaye Bwana anapomtazama anatabasamu, anasema haleluya Mungu, asante Yesu kwa ajili ya mtu huyu. Anasema mtumwa mwaminifu mwenye akili anawagawia watu chakula. Jamani, semeni amina. Hali peke yake anawagawia watu chakula. Anasema heri yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye alipopewa kusimamia nyumba ya bwana wake, alipopewa kusimamia duka, alipopewa kusimamia biashara, alipopewa kusimamia ofisi fulani, akapewa elimu ya juu, anagawa chakula. Anagawa chakula. Jamani, hebu semeni hivi wote. Semeni anagawa chakula. Anagawa chakula. Semeni mfanye hivi. Mbona anagawa chakula? Hebu semeni anagawa chakula. Anagawa chakula. Jamani, Bwana asifiwe. Mtumwa mwaminifu Mwenye akili anawagawia watu chakula. Anawagawia watu chakula. Anawagawia watu. Na unajua Mungu anapotuweka mahali, kanisa la Waadventista Sabato lina chakula. Jamani semeni amina. Kabla sijaingia kanisa la Wasabato huu mwaka 78, nilikuwa nimepita katika madhehebu kadhaa. Huenda nisiyaseme. Yalichangia kitu fulani, sipendi kuyasema. Nilikuwa katika dhehebu la kwanza nikatoka, nikaingia la pili nikatoka. Nilipoingia kanisa la Wasabato kwa uongozi na mafundisho ya mwalimu wangu yule niliyemsema, niliingia kama mtu anayetafiti nikiwa na lengo la kutoka baadaye. Kweli kabisa Pastor Ungani. Lakini kwa kadri nilivyoendelea kujifunza, nikaelewa juu ya Sabato ya siku ya saba. Nikafundishwa juu ya ubatizo wa kweli wa kuzamishwa ndani ya maji. Nikafundishwa juu ya pambano kuu. Nikafundishwa juu ya umuhimu wa maombi. Nikafundishwa juu ya uwepo wa Mungu. Kwa namna ya pekee roho ikachangamka. Jamani semeni amina. Hebu semeni wote, roho ikachangamka. Roho yangu ilikuwa imefifia lakini ikaanza kufufuka. Na unajua mwaka 2012 kama sikosei, kati ya 2012, 12 nafikiri kama sitakuwa, ndipo nilikutana na huyu mwalimu wangu kabla hajafariki, miaka michache iliyopita kidogo. Nilikutana naye akanionyesha picha alizotupiga wakati ule ninaingia kanisa la Sabato. Niliwaambia kwamba nilikuwa sina viatu. Nilikuwa sina viatu. Rafiki yangu kale kamekuja, kenye kamevaa, mimi sikuwa na viatu. Na unajua ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya mafundisho ya Biblia kuna chakula. Jamani semeni amina. Biblia hii ni chakula. Jamani semeni amina. Biblia ni chakula. Chakula cha kiroho ambacho kina uwezo wa kumbadilisha mtu akabadilika. Alikuwa hana viatu akavaa viatu. Jamani semeni amina. Sasa ninavaa viatu, si ndio hivi jamani? Lakini zamani nilikuwa sina viatu. Na niseme tu ukweli, na jambo hili nimekuwa nikisema siku nyingi na mahali pengi, kwamba huenda kama Mungu asingeleta neno hili kupitia kwa mtumishi wake huyo, yawezekana sijui kwamba maisha yangu yangekweje. Lakini basi Bwana ashukuriwe kwamba chakula kikafika na mimi nikala, nikaelewa kwamba kuna Mungu, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Unajua wakati ule ninapofanya maombi hayo, ninapojua hata hilo fungu kwamba lipo Yeremia 33 na mstari wa 3, nilikuwa silijui, mwalimu akanifunulia, anasema mwite. Kuna siku moja nikashika katika fungu la Biblia nikiwa nasoma Sida 37, nikasema Mungu nimekuita, Mungu nimekuita sasa, niitikie sasa, nionyeshe hayo mambo makubwa na magumu nisipoyajua. Nikatulia nikiona nione hata jana kujaje. Wakati mwingine unaweza kuomba ukafikiri Mungu hajasikia ombi, lakini ameshasikia. Jamani semeni amina. Hakuna ombi lisilojibiwa. Ni moja ya chakula nimekula katika maandiko, na nina imani kabisa kwamba Mungu wetu ni si Athumani. Mungu anambariki, anamuinua. Kuna siku zingine huwa tunaimba kwamba amenitoa hapa chini akanileta hapa katikati, alafu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Jamani semeni amina. Kweli Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu ametoa chini akatuweka kati, jamani, kama punga mkono, jamani semeni amina. Unajua wewe, acheni Mungu aitwe Mungu, na sijui nitatoa zawadi gani isipokuwa namwambia Mungu, mimi chukua moyo wangu, najua alikonitoa. Unajua kwa mafundisho yale niliyopata nikawa na imani kwamba Mungu yupo, na kwa kweli si muda mrefu dalili zikaanza kuonekana. Mwaka 80 nilipomaliza darasa, mwaka 79 nilipomaliza darasa la 7, nikawa miongoni mwa watu wawili ambao waliteuliwa kwenda sekondari. Jamani amina. Ni kweli nilikuwa bado sijapata viatu, Lakini mwishoni ikatokea sikujua nitapata wapi hela. Na basi Mungu akafanya miujiza ya ajabu. Mungu huyo mwacheni, nikapata hela. Nikapata hela nikakusanya kusanya watu wakanichangia hapa na pale, nikapata shilingi 900. Ilikuwa 950. Ndizo nilizosafiri nazo mwaka 80. Na miongoni mwa hizo shilingi 950, kwa mara yangu ya kwanza nikaenda kununua viatu ambavyo sasa ni mara yangu moyo unadunda nianze kuvaa viatu kwa mara ya kwanza. Yaani jamani, hebu fikiria mtu hajavaa viatu miaka sasa inakaribia karibu 16, hajawahi kuonja hata kiatu hata kanda mbili hamna. Sasa unaanza kwa mara ya kwanza. Sasa ndipo nikaenda kununua. Sasa nilipoenda dukani, yule Mhindi akaniuliza unavaa namba ngapi? Kwa mara ya kwanza nasikia viatu vina namba. Na sijui niseme 200, sijui 300, sijui 100 ngapi. Jamani, acha Mungu aitwe Mungu. Sijui. Nikatazama tu viatu fulani kwa macho, nikasema nafikiri hivyo vinatosha. Akanipa. Nikasukuma miguu kuingia ndani ya viatu. Kumbe namba yake ni ndogo, sikujua. Lakini kwa ajili ya hamu ya viatu nikalazimisha lazimisha hivyo hivyo, miguu vidole kama vimejikunja kule ndani. Vinauma, najaribu kupekeja hivi vikae sawa, lakini kumbe sikujua kwamba ni kwa sababu vinabana. Sikujua. Kwa hiyo nikateseka navyo, nikaenda navyo, nikasoma soma kama wiki moja mbili, miguu inawaka moto. Mpaka nasema hivi, kumbe wanaovaa viatu nilikuwa na watamani, kumbe ndio vinaua watu hivi. Kumbe ni ushamba tu, maskini, sikujua viatu nimenunua vidogo. Basi ndipo mwishoni nikafanya mbinu, nikachukua wembe, nikakata upande huu, vilikuwa raba. Nikakata hivi vidole vichache vikatoka nje, na nikakata huko vingine vikatoka nje. Na basi sasa kazi kubwa ikawa ni kuepesha watu tu kama anayecheza mpira hivi watu wasione. Lakini nikasonga mbele mpaka vikaisha kwa neema hivyo. Viatu vyangu vya kwanza ni somo la ajabu huwa lakini kuna mahali fulani nilikuwa nahubiri, ninyi mnanicheka, kumbe sio peke yangu. Nilikuwa nahubiri mahali fulani na nikawa nasimulia kisa hiki, na si ajabu hata hapa wengine mnanicheka tu, lakini kama tukiwafuatilia tutawagundua mlikuwa na matatizo kama mimi, hasa ninyi mliotoka Kirangari. Hata mliotoka Kirangari mlipokuja hamkuja na viatu hapa. Huenda mmeanza kuvivalia hapa hapa Hedaru mjini. Kwa sababu niliposimulia mahali fulani kukawa na ofisa mmoja wa ngazi ya juu ambaye tulikuwa tunasali naye, akasema, akanitoa nje. Tulipotoka nje tumemaliza mahubiri, akasema mchungaji, hebu njoo. Anasema afadhali wewe ulinunua viatu vinavyokubana. Mimi siwezi kusimulia viatu vyangu. Kwa nini? Nikatoa macho hivi. Mwenzako nilinunua viatu vya kike nipo kwa form 1. Nikasema, ha? Vya kike? Mimi kumbe sio peke yangu. Na yeye ni msabato. Sasa tuangalie, tukakaguana tukaona wote tumevaa viatu vizuri. Jamani semeni amina. Wasabato tuna chakula. Jamani semeni amina. Nani ajuae katika mahubiri haya yatakayorushwa kwa njia ya satellite yatamkuta mtu ambaye anapekua miguu na mahali fulani, na atapata ujumbe, atapata hamasa, atapata imani na atatafuta Mungu na maisha yake yatabadilika. Kanisa tuna chakula. Lakini katika chakula hicho yako mambo mengi. Kanisa la Waadventista Sabato, ndugu zangu, linafafanua vizuri juu ya mpango wa wokovu. Hakuna dhehebu. Mimi ni katika utaalamu wangu ni mambo ya dini, na nimesoma dini zote zilizoko duniani. Jamani, amina. Madhehebu yote nimepitia, hakuna mtu akunidanganya ya kwamba hakuna dhehebu linalofafanua mpango wa Mungu wa wokovu kwa uzuri na kwa ufasaha kama kanisa la Waadventista Sabato. Tuna kitu cha kujifunza, tuna kitu kizuri cha kugawa, tuna chakula. Kanisa la Waadventista Sabato lina mfumo mzuri wa uongozi, lina mfumo mzuri wa utawala. Ndio maana kanisa la Sabato leo hii linaweza kudumisha amani katika makanisa yake. Jamani, semeni amina. Kwa sababu ya jinsi Mungu mwenyewe alivyolidesign, alivyoipanga.
Na hivyo binafsi naweza kusimama kwa ujasiri na kuwahamasisha watu, jiungeni na kanisa la Wasabato. Jamani, amina. Maana ni kanisa zuri, kanisa la Mungu lenye mafundisho mazuri ya kweli, ambalo linatosha kabisa kumuongoza mtu kumfahamu Mungu na hata kupata wokovu. Biblia inasema kwamba mtumwa mwaminifu na mwenye akili ni yule ambaye yuko tayari kushiriki katika kusambaza chakula. Kusambaza chakula kwa njia ya satellite, kwa kualika mtu, kwa kuchangia. Na ndio maana ndugu zangu, Bwana atusaidie mahali popote, mahali tulipo, iwe ni hapa Hedaru, iwe ni mahali popote, iwe ni Kigoma, iwe ni mahali popote, iwe ni Kenya, wale wote ambao wanaweza kuchangia mahubiri haya, tuma chochote ili injili isambazwe, injili ya wokovu, injili ya Waadventista ambayo inapatikana katika ujumbe wa malaika watatu. Jamani, semeni amina. Lakini jambo la tatu ambalo ni sifa au linamhusu mtu ambaye ni mwaminifu na ambaye ni mwenye akili. Biblia inasema katika ile fungu la 47 kwamba atamweka juu ya vitu vyake vyote. Atamweka juu ya vitu vyake vyote. Mungu ana vitu vingi ndugu zangu. Hata kama leo huwe ni mkurugenzi wa mawasiliano wa union, hicho ni kitengo fulani tu. Bwana ana vitu vingi kwa ajili yako. Jamani, semeni amina. Hata kama mtu anasema nimesoma mpaka nimefika PhD, ni kidogo tu hicho, ni kiduchu tu. Kiduchu tu. Hata kama yawezekana una maduka hapa Hedaru, una maduka Dar es Salaam, una maduka Arusha. Yawezekana wewe ndio tajiri namba 1 katika jiji hili la Hedaru. Na nataka nikutangazie kwamba Bwana ana mambo mazito na makubwa kwa ajili yako, ambayo anasema ikiwa utaonesha uaminifu, ikiwa utaonesha kuwa ni mwenye akili, mtu ambaye ni mwenye hekima, mwenye uwezo, ambaye waweza na kwamba hekima hiyo na akili hiyo itaonekana kwa jinsi ambavyo unawagawia wengine chakula. Jamani, semeni amina. Kama una chakula usile peke yako. Kama unajua neno la Mungu, mgawie mwenzako, kwa sababu kwa kufanya hivyo mwisho wa siku Bwana atakufanya kuwa mtawala wa mambo yote. Nimekuwa nikitafakari juu ya neno hili kwamba Mungu huyu hana uchoyo. Kimsingi Mungu ndiye mtawala wa vyote. Lakini kumbe mpango wake ni kukufanya na wewe, akikupima akaona ni mwaminifu, akikupima akaona ni mwenye akili, akikuona wewe unafaa, si mchoyo, anasema aha, kwamba ni kama tunafanana fanana vile. Njoo mwanangu tutawale wote. Jamani, semeni amina. Kimsingi wale wote watakaookolewa watapewa fursa ya kukaa kwenye kiti na meza moja na Mungu mwenyewe. Jamani, wangapi wanafurahia jambo hilo? Katika mkutano huu, kabla sijasoma hii charge au hili agizo, nataka nione yawezekana katika mkutano huu makambi yote mawili ama pengine watu wote tuliko hapa, yawezekana kuna mtu ambaye hana ushirika ndani ya kanisa, pengine yuko darasa la ubatizo na anasema tumuombee mchana wa leo kwamba huenda katika mikutano hii inayokuja au wakati fulani angependa kujiunga na kanisa la Sabato kwa njia ya ubatizo. Kama uko hapa unaweza kunyosha mkono, kwa sababu ninajua katika mikutano kama hii wako watu wenye malengo mbalimbali. Huenda umekuwa ukipambana katika moyo wako ukitafuta fursa uweze kuonekana mbele ya wachungaji ili wakufanyie mpango wa ubatizo. Kama upo unaweza kunyosha mkono. Kama kuna mtu mwenye jambo kama hilo ambaye anasema kwamba na mimi nataka niwe miongoni mwa watumwa wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao ni waaminifu, ambao ni wenye akili, na nioneshe jambo hilo kwa njia ya ubatizo, waweza kunyosha mkono. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo? Waweza kusimama, pengine ukaja huku mbele. Usiogope. Yawezekana ulikuwa ni mshiriki wa kanisa, lakini pengine ushirika wako Ukawa umeondolewa na unasema natamani kurudisha ushirika wangu, pengine nianze hata kufuatilia mafundisho kwa karibu zaidi. Kuna mtu wa namna hiyo jamani? Je, katika kutano lote hili mnaniambia kwamba wote mmebatizwa kweli? Tafadhali kama hebu mgeukie jirani yako uone kama umwangalie, umuulize kwamba wewe umebatizwa, umwangalie vizuri. La sivyo ajisalimishe mara moja hapa. Asante sana mtu wa Mungu, karibu sana. Nimefurahi sana kwa kuja kwa kijana. Tena wewe utakuwa mchungaji wewe. Jamani, wangapi anamwambia awe pastor huyo? Nimefurahi sana kuona. Je, kuna mwingine anasema kwamba na mimi ningetamani nitoke mbele kwa sababu natamani kujiunga na kanisa wa Sabato kwa njia ya ubatizo? Je, kuna mtu wa design hiyo? Nyosha mkono. Tusimwache huyu peke yake. Mtazame, mgeukie jirani yako umuulize, wewe umebatizwa kweli? Wewe una ushirika wa kanisa? Mwambie kama huna ushirika nenda kajisalimishe kule mbele kwa pastor. Jamani, Bwana asifiwe sana. Basi, asante sana. Unaitwa jina lako nani?
Ezekiel.
Ezekiel. Mungu akubariki sana. Wewe ni malimbuko ya kwanza ya satellite. Jamani, amina. Basi tutakuombea. Bwana akubariki. Ninajua kuna wengine pia wanaweza kwenda kuja, lakini wakati huo nichukue jambo hili. Sijui kama mnamfahamu mchungaji. Hebu subiri kidogo, njoo usiondoke. Nijue kama anafahamika, tuchukue jina lake tu. Najue haya, asiondoke tu hivi hivi. Wakati tukiendelea, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale ambao ni wawakilishi wa washiriki ili tuweze kula kiapo cha utumishi katika satellite hii, katika mahubiri haya, mahubiri ambayo yamepewa kichwa cha habari kinasema Hedaru Net Event 2020, tumaini litokalo juu. Nione Pastor Ungani sasa, naomba nisaidie wale watu, maana nataka tu tuchukue muda mfupi tuweze kuwapiga charge, tuweze kuwapiga charge. Hebu njooni hapa. Hawa wanaokuja mbele wamechaguliwa kwa umakini ili kuwakilisha kada mbalimbali. Angalia hapa kuna huyu anawakilisha wana Pathfinder wote na watoto wote wa rika hili. Sogea huku. Huyu dada anawakilisha akina mama wote. Neno atakayotamka hapa ametamka kwa niaba yako. Hebu sogea hapa. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko wapi? Msijifiche, njoo. Kuna mzee hapa, pastor huyu ni mwakilishi wa wachungaji. Sijaona mwakilishi wa wazee wa kanisa. Sijaona mwakilishi wa washiriki. Je, kuna mzee wa kanisa anakuja? Asante. Basi naomba mgeukie huku kwa niaba ya waumini wote. Na tafadhali ninaomba kwamba hawa wanatamka kwa niaba ya waumini wote, kwa niaba ya washiriki wote. Kimsingi hata huko katika vituo vingine, ama katika runinga yako, ama katika YouTube yako, au katika redio yako unaposikiliza, bado pia wewe unahusika na kiapo hiki. Tushirikiane wote. Kazi inayozinduliwa hapa ni kazi yetu sisi sote. Tutaisapoti kwa maombi, tutaisapoti kwa fedha, kwa kadri ya jinsi Bwana alivyotufanya kuwa wasimamizi wa nyumba na kwa kadri ya Bwana alivyotubariki. Kwa hakika hii kazi ni yetu, na asiwepo ambaye ana udhuru, ambaye atasema kwamba sitashiriki. Maana mwisho wa siku Bwana anatamani wewe uwe mtumishi wake mwaminifu na mwenye akili, mtu ambaye anaweza akakuamini hata kuingia katika ikulu ya mbinguni ukafanya kazi pamoja naye. Nami sasa naanza, na nitaomba nasoma maneno ya awali, halafu ninyi mtasema maneno yale ya wote. Sasa ninaanza. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya wote,
Sisi ni nani Bwana? Kwa sababu sisi ni watu wadhaifu, nasi tunakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Na wewe Bwana umetuagiza kuihubiri Injili. Itawezekana vipi?
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kwa hiyo moyo wangu umefurahi katika tumaini, na ulimi wangu umepewa wepesi kunena, tena mwili wangu umepewa nguvu.
Ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Mimi hapa, nitume mimi.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Basi wote tutasimama kwa heshima na kwa furaha tuimbe wimbo namba 161. Piga panda, piga panda.
Piga panda ya makelele,
Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Itangazwe, itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena.
Mwokozi
aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Asanteni, tukae tusubiri maelekezo. Wangapi wanasema basi na sisi tunaunga mkono hayo mambo yaliyosemwa na tunaomba Bwana tusaidie kuyatenda? Punga mkono. Asanteni, basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema wa mbinguni, mchana wa leo tuna fursa ya pekee kuweza kuzindua mpango mkubwa wa mahubiri kwa njia ya satellite, mahubiri ambayo kwa hakika yataitikisa dunia, mahubiri ambayo yatapenya katika mitandao, mahubiri ambayo yatapenya katika ving'amuzi, na mahubiri ambayo yatasikika moja kwa moja mbashara kwa baadhi ya watu walio katika maeneo haya ya Hedaru. Bwana, uzinduzi huu tunaufanya kwa jina lako. Ni kweli Baba, tulioko hapa wote tunatambua kwamba ni binadamu wenye mapungufu, lakini tumekubali kutumika kwa neema yako. Watu wako waliosimama hapa wanajua ya kwamba ni wanadamu wenye mahitaji maalum, wenye mahitaji ya aina mbalimbali, na wanaweza kuwa na mapungufu yao, lakini jambo moja tu wameamua kulifanya ni kujiweka wakfu mkononi mwako. Basi Baba, neno lako likatutakase, ukatupatie nia nzuri na sahihi. Na kwa namna pekee Baba, ombi hili tunalipeleka na kulisambaza hata kwa wale wote ambao wanafuatilia mahubiri haya au programu hii, ya kwamba kila mmoja wao usikilize maombi yake na ukamtakasa na kumwandaa kwa ajili ya mahubiri haya makubwa ya Hedaru Net Event 2020, tumaini litokalo juu. Asante, tunawaombea hata wale wote watakao hudumu, mhubiri mkuu ambaye hatimaye utamleta hapa na atajulikana au atatangazwa, na wahudumu wote ambao tayari wameshapangwa mahali popote walipo, Bwana ukawatakase kwa kaa lako la moto. Tunaombea upatikanaji wa fedha za kutosha ili kwamba mahubiri haya yaende kwa ushindi. Tunaombea baraka kwa wale ambao tayari wameshatoa, ukawabariki zaidi kwa kadri ya mibaraka yako, ili kwamba Bwana pamoja na kwamba wameshatoa waweze kuwa na nguvu pia ya kutoa hata zaidi. Tunawaombea wale ambao hawajatoa chochote kwa sababu yoyote, Bwana ukawatembelee jioni ya leo, ukaangalie sababu za kutotoa kwao. Kama ni kwa sababu tu ya hofu, kama ni kwa sababu tu ya kukosa imani, Bwana ukawapatie imani, ukaondoe hofu. Kama wameshindwa kutoa kwa sababu hawana kipato, uwabariki Bwana. Tunachoomba ni uwezeshaji wa mkutano huu uweze kuwa wa hakika. Lakini tunapoomba hivi, tunaomba Baba kumwagwa kwa Roho wako Mtakatifu, kwamba mitambo hii kama haina uwezesho wa Roho Mtakatifu ni vyuma tu. Hata fedha kama hazina nguvu ya Roho Mtakatifu ni fedha tu. Lakini vitu hivi vikiwekwa wakfu, nasi tunaviweka wakfu sasa, na watu hawa tukawaweka wakfu pia, na kila mmoja ambaye anatamani kutumika tunamweka wakfu jioni ya leo, uweze kumtumia kama chombo chako. Tunaomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Wote tuseme kwa nguvu, amina.
Ukipewa kupuliza hiyo tarumbeta Pastor Ungani, sijui, lakini kama una nguvu hizo.
Nguvu inaweza kuwepo lakini sio ya kupuliza tarumbeta.
Nikisikia sauti yako inavyounguruma natambua kabisa ukipewa hilo utalisukuma vizuri, japo mlio hautaeleweka.
Hiyo ndio ya uhakika.
Na sasa naam, kwa mziki huo unaashiria kitu fulani kinaingia hapa. Safi. Nasikia sauti. Asante.
Twazihirwa.
Amen.
Nimesikia neno twazihirwa. Si ndio? Twazihirwa maana yake? Kumbe ndo kufurahi. Sasa mbona sura zenyewe zilikuwa zizihirwi?
Asante sana Uncle B.
Naam.
Programu iliyo mbele yetu ni kuliwasha lile tumaini litokalo juu.
Niliona programu ya kwanza iliyotangulia ile ambayo imeongozwa na Pastor Nkoko ya Chaji, Daktari Nkoko.
Yes.
Alafu wakaitikia. Watu nilioona katika kusanyiko, ile kundi lililokuja, ni kama niliwaona wenyeji tu hapa. Ni kwa nini wenyeji tu sasa walihusishwa?
Ile ilikuwa ni kwamba tunaiamsha kazi katika kituo hiki, mahali ambapo kazi itakuwa ikifanyika ya mahubiri kutoka hapa kisha wafikie wengine. Lakini linalokwenda sasa hivi kufanyika ni lile ambalo itakuwa ni kupasishana.
Aha.
Ule mwenge wa Injili.
Uhusishwaji sasa unafunguliwa mipaka.
Mipaka inavuka kutoka katika mji wa Hedaru na kwenda mahali pengine, na ndio maana kutakuwa na viongozi mbalimbali watakaoshiriki katika mapokezano hayo ya mwenge wa Injili.
Tupo tayari kwa hilo.
Leo tunamkaribisha mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania katika kutuelekeza kwenye programu maalum ya Tumaini, mwenge wa Tumaini litokalo juu. Karibu sana daktari na mchungaji Godwin Lekundayo.
Kabla hatujawasha mwenge huu, nichukue nafasi kwanza kumshukuru mchungaji na Daktari Rabson Tambala Ngoko kwa ujumbe wa pekee aliotupatia kututia charge ama hamasa ili tuweze kujishirikisha katika kazi hii. Lakini kama ambavyo wamesema wakurugenzi wetu wa idara za mawasiliano katika Union mbili, ilihusika zaidi lile agizo ama chaji iliwahusu zaidi walio katika maeneo ya Saweni na Hedaru. Na kwa hivyo sasa tunawasha huu mwenge, nitauwasha kwa niaba pia ya mwenyekiti wa Union ya Kusini, na baada ya hapo tutapokezana na baadaye tutaelekezana namna tutakavyoendelea kupokezana huko, ili tu tuonyeshe jinsi ambavyo tutaendelea kupokezana ujumbe huu tutakaopokea wa Injili ya milele, na isiishie tu kwenye mipaka ya Hedaru wala ya Saweni, lakini ujumbe huu uendelee kote. Nina maana ya kwamba kujishirikisha kwetu katika mahubiri haya ya satellite yaende mbali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na anajaribu kuwatia moyo na kutia moyo wewe mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, kwamba tunapowasha mwenge huu, elewa ni ishara ya kukushirikisha nawe kwamba hata wewe ujumbe huu utakaokuwa unatolewa hapa, ama niweke vizuri zaidi, ya kwamba na wewe ujishirikishe mahali popote ulipo kuhakikisha ya kwamba ujumbe, mahubiri yatakayo, mafundisho yatakayotolewa kutokea hapa Hedaru ya satellite, unahusika nawe kuyafanya yaende mbali zaidi, yaende mbali zaidi, ili tu Mungu ajipatie wengi kutoka ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania watakaokuwa wameguswa na mahubiri na mafundisho yatakayokuwa yamerushwa kutokea Hedaru. Lakini kwa nini tumaini? Ama nianze kwa kusema huu utaitwa mwenge wa tumaini. Kwa nini basi tumaini litokalo juu? Moja, ufumbuzi wa matatizo yetu unatokea juu. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa nini tumaini litoke juu? Ama kwa nini tumaini litokalo juu?
Yesu ajaye atatokea juu. Walipokuwa akikaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Matendo 1 mstari wa 10 na wa 11. Mwenge wa tumaini. Kwa nini tumaini litokalo juu? Mji tunaongojea utatoka juu, utatokea juu. Nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ufunuo 21 mstari wa 2. Kwa nini tumaini litokalo juu? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai 3:1 na 2. Narudia kusema, baada ya kuwasha huu mwenge wa tumaini, tutakuwa tumekabidhiana sisi hapa tulio mbele, na baadaye utashuka kwa viongozi wenzetu waliosimama mbele yenu, lakini huenda baada ya hapo tutaelekezwa jinsi tutakavyopokezana. Narudia, kama ishara ya jinsi ambavyo kazi hii ya kupeleka Injili, kazi hii ya kuhakikisha mahubiri na mafundisho ya satellite yatakwenda kila mahali, yakamulike penye giza la dhambi, na watu waguswe, watoe mioyo yao kwa Kristo, maana yu karibu, anarudi mara ya pili, yu mlangoni, anarudi kuja kutuchukua, kutupeleka mbinguni. Mungu atubariki katika jina lake Kristo. Amen.
Na hapa ndipo pandisha juu tu hapo, endelea kushikilia. Na hapa ndipo tunashuhudia tendo la mwenge huu wa tumaini ukiwashwa.
Katika maisha yangu kwa mara ya kwanza ninakaa kwa umbali mfupi kabisa na mwenge. Kwa hiyo
Kwa mara ya kwanza. Haleluya! Ndivyo mwenge unavyopokelewa na anakabidhi mwenge wa tumaini. Nao na sisi wakurugenzi kwa pamoja tunaushika.
Na mimi natamani niupokee.
Naam, ushike tafadhali. Pastor Ungani ndivyo anaushika mwenge, anakabidhi kwa mwenye Picha zinapigwa, naam.
Kuna picha kule inapigwa.
Mwenyekiti wa jimbo hili la NTC naye anapokelea, anakabidhi mwenge kwa katibu wake. Sasa unatoka kuwa treasurer, unahama TMC, rusha matangazo hewani. Wachungaji wanapokea kushirikisha na wanasema tunapasisha. Wakurugenzi sasa wanasema conference yetu ya Mara itashika na kueneza Injili.
Mara mwenge umefika Mara.
Rift Valley kule.
Rift Valley. Mwenge sasa upo katika conference ya Mashariki na Kati mwa Tanzania.
Injili itafika huko pia.
Gold Belt.
Gold Belt. South Nyanza wanasema Injili iende mbele.
Suji.
Parane nako watasema Injili iende mbele.
Yeah. Hivyo.
Moshi hapo majengo.
Moshi hapo. Sumbawanga.
Sumbawanga. Injili iende mbele. Ha.
Kilimanjaro na Tanga.
Kilimanjaro na Tanga wameushikilia kwa muda, wanawachia kutokea Hedaru. Mchungaji huyo wa mtaa Hedaru.
Mchungaji wa hapa hapa Pastor Chagama na
mchungaji wa Saweni wanashirikiana kuwasha kwa pamoja, kutembeza kwa pamoja. Jafo. Mzee anakamata anasema ubaki hapa hapa Hedaru. Hapana, uendelee. Washiriki wote wameshiriki. Haleluya! Endelea kushikilia hapo hapo, usiende zaidi. Endelea kusimama hapo hapo.
Bwana apewe sifa tena. Tusingeweza kupokezana wote, mkutano ni mkubwa mno. Laiti ungekuwa umesimama hapa tuliposimama, Ukaona jinsi ambavyo ni mafuriko ya watu katika viwanja hivi vya Hedaru Central. Kwa hivyo yatosha kuamini ya kwamba hao waliopokezana wamepokezana kwa ajili yetu ama kwa niaba yetu. Na sasa iwe ishara basi kwamba mahubiri na injili kwa ujumla tutashirikiana tukipokezana na kuitawanya hadi miisho ya dunia. Na hapo tunapofanya hivyo, Yesu mwenyewe atakuwa pamoja nasi, maana aliahidi ya kwamba enendeni kila mahali, enendeni mpaka miisho ya dunia, nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Ni ombi langu ya kwamba tutakapojishirikisha kwa uaminifu katika kugawa ama kupeleka injili hii ambayo itakuwa inarushwa hapa kutokea viwanja vya Hedaru Central, watu wote Tanzania wataisikia, watu wote nje hata ya Tanzania, nikimaanisha nchi kama Kongo, Rwanda, Burundi na hata Afrika ya Kusini, Zambia walikuwa wanasema wanatupata, na hata nchi za nje, Ulaya kule, Marekani, New Zealand, China, sehemu zote hizo walikuwa wanasema huwa tunaporusha masomo haya watakuwa wanatufuatilia. Tushirikiane basi katika maeneo yetu ambako tunaweza tukayafikia kuhakikisha injili hii inazidi kusonga mbele, inamfikia kila mtu. Lakini sio hivyo tu, tushirikiane hata injili hii iende hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ushindwe kusafiri kwenda mbali hivyo, lakini kwa njia ya sadaka zako, michango yako ya uaminifu ya kufanikisha mahubiri haya, utakuwa umefanya injili iende mbali. Tusimame tunapoomba. Baba yetu na Mungu mtakatifu, wewe ambaye hubahatishi na wewe ambaye uliona siku itokea mbali na ulishaweka kwenye dare yako ya kwamba kuna siku baada ya mahubiri ya satellite kurushwa katika kona mbalimbali za Tanzania, lakini siku ingekuja ambako mahubiri haya yangerushwa kutokea viwanja vya Hedaru Central katika wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Mungu wetu, tunakushukuru maana umeturuhusu kuwa mashuhuda wa siku hii ulioipanga tokea mbali. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wote waliohudhuria katika siku hii ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wote waliochangia mapema, hata walipokuwa wanapitia mambo ya korona, lakini bado wakachanga wakiamini haya mahubiri hayataahirishwa. Tunakushukuru kwa ajili ya maandalizi mengine yote yaliyofanyika. Lakini Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uzinduzi ambao umefanyika leo rasmi. Mtumishi wako Daktari Rabson Ngoka akiongoza uzinduzi. Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao sasa watachangia kufanikisha mambo kukamilika ili mahubiri haya yaje yaanze tarehe 19 mwezi Septemba. Baba, tunaamini ya kwamba mahubiri haya, kwa sababu tumekukabidhi uyasimamie, ukisimamia hata vyombo vya kurushia sauti, ukisimamia kila kitakachotumika, tunaamini mambo yataenda vizuri, na tunaamini ya kwamba watu wengi wataamini. Ndiyo, kwa imani tunaona watu wakifurika hapa Hedaru wakikata shauri kujitoa kwako Kristo. Kwa imani tunaona watu walioko Saweni wakifurika wakijitoa kwako Kristo. Kwa imani tunaona tokea mbali watu kwenye vituo mbalimbali vya kurushia ambako wanapokelea mahubiri haya wakiyapokea na wakikata shauri. Ndiyo, kwa imani tunaona hata walio nje ya maeneo ya Tanzania wakiamua kujitoa kwako Kristo. Kwa imani tunaona watu wengi wakiwa wametayarishwa wakikusubiri Yesu uje upesi. Tunaomba ukatupatie imani hiyo, ili kila tunalofanya wanahedaru na wanasaweni tuamini ya kwamba kwa Mungu hakuna litakaloshindikana. Tuamini ya kwamba utatufanikisha. Tuamini ya kwamba umetangulia mbele. Tuamini ya kwamba wewe unapotangulia mbele hakuna litakaloshindikana. Sasa Mungu, kwa kuwa jambo hili jema umeturuhusu likafikia hatua hii, ruhusu baadaye, baada ya program zote kuisha, watu wako wasafiri salama. Wengine wataenda mbali hadi Union ya Kusini, hata wengine tumesikia Sumbawanga, na wengine wataenda Dar es Salaam. Kila atakayesafiri umsafirishe salama, na wanaokwenda safari fupi fupi nao wakumbuke na kuwasafirisha salama. Watakaotembea kwa miguu utatembea nao. Baba, turuhusu kuona siku zile ambazo ziko mbele yetu, Za mahubiri haya kurushwa kwa njia ya satellite kutokea hapa Hedaru Central. Turuhusu kuwa mashahidi wa matokeo mazuri yatakayotokea. Lakini Baba, turuhusu kushuhudia wengi watakaonyakuliwa kwenda mbinguni, na sio kushuhudia tu, lakini tuwe sehemu yao. Na mahali ambako tutakusanyika, mahali ambako hakuna mahubiri ya satellite tena, kazi itakuwa imekoma. Kazi yetu ni kuimba haleluya, haleluya mbele zako, tukisema haleluya Bwana, maana umetukomboa. Hadi siku ile, neema yako na itoshe kwa kila mmoja wetu, ili tunapohubiri wengine, lakini sisi wenyewe tujiandae. Tuomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.